Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo, mkate wa leo. Bado tunaitazama habari ya kunena kwa lugha, habari ya kunena kwa lugha, na tuko katika kuziangalia kazi za Roho Mtakatifu aliyekuja kwa wanafunzi. Na leo tunaingia jambo la pili. Kipindi kilichopita tuliangalia kwamba Roho amewakalia wanafunzi, yuko juu yao. Lakini leo tunapiga hatua jambo la pili au kazi ya pili ya Roho Mtakatifu ni kuwatia nguvu. Kuwatia nguvu. Alikuja kuwatia nguvu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Samaria na hata mwisho wa nchi. Amen. Hapa tunaona kazi nyingine ya Roho Mtakatifu kwa wanafunzi aliyekuja kwao. Alikuja kuwatia nguvu, alikuja kuwatia nguvu, alikuja kuwatia nguvu. Nguvu gani hizo alizokuja kuwatia? Ni nguvu za kuwawezesha kutoka na kwenda kuihubiri Injili, nguvu za kwenda kutoa mapepo, nguvu za kwenda kuharibu ufalme wa Ibilisi, nguvu za kwenda kuwafanya wanafunzi, watu wote kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Aliwapa nguvu ya kuihubiri Injili, nguvu ya kuwafanya watu wamgeukie Yesu Kristo na kumwamini. Kwa hiyo bila hiyo nguvu wasingeweza, na kupitia nguvu hiyo na sisi wengine tumepata habari njema, maana nguvu ile iliwawezesha kwenda, na walikwenda kweli kweli. Kafika pamoja na upinzani waliokutana nao, lakini walienda, na nguvu ile iliwasaidia sana kuhakikisha kwamba wanafika walikotakiwa kufika. Kwa nini nguvu? Bila nguvu mtu huwezi kufanya kazi, utakuwa umechoka tu, lakini nguvu inakusaidia kufanya kazi. Kazi gani? Kazi yoyote inahitaji nguvu. Kazi ya akili inahitaji nguvu, kazi za mikono zinahitaji nguvu, kukimbia kunahitaji nguvu, na mambo yote, kuendesha gari kunahitaji nguvu. Kila kazi inahitaji nguvu. Hata basi kazi ya kuihubiri Injili inahitaji nguvu, sio nguvu hii tu ya mwili, lakini nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo inayekuwezesha mtu kuihubiri Injili. Kukemea mapepo sio jambo rahisi. Kuharibu ufalme wa Ibilisi sio jambo rahisi. Inahitajika nguvu. Nguvu ndiyo itakuwezesha kuharibu ufalme wa Ibilisi. Mungu akusaidie. Je, unayo nguvu ndani yako? Ni muhimu kuwa na hii nguvu ndani yako. Je, unaushinda ulimwengu? Unaishinda dhambi? Bila hiyo nguvu hutaushinda ulimwengu wala dhambi hutaishinda, lakini itakushinda yenyewe. Ulimwengu utakushinda. Kwa hiyo unaihitaji hii nguvu ambayo wanafunzi walipewa. Hii nguvu ni muhimu sana kuwa ndani yako. Mungu akubariki, akusaidie uwe na hii nguvu. Na inapatikana wapi? Kwa Yesu Kristo tu katika imani. Kwa Yesu Kristo tu katika imani. Mungu wa mbinguni akusaidie, akubariki. Naamini wewe unayo, na wewe ambaye hujapata unaihitaji hii, vinginevyo taachwa, taachwa. Mungu akutie nguvu. Wenye nguvu wote hukimbia, lakini wasio na nguvu huketi chini na kupumzika, wenzao wanawapita. Lakini unahitaji nguvu na wewe kusonga mbele katika maisha yako ya Ukristo, katika maisha yako ya biashara, katika maisha yako yote unahitaji nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Ubarikiwe sana, tukutane kipindi kijacho. Jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.